Naam, hali gani mpendwa mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa Jumatano ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2021.
KB,
Leo tutakapomzungumzia Shawcross, Gibbs, Martinez, Ole Gunnar Solskjaer, Ibrahimovic, Stones pamoja na Ederson.
KB Classic on the beat.
Inter Miami inataka kuwasajili wachezaji wawili wa zamani wa timu ya taifa ya England, Ryan Shawcross mwenye umri wa miaka 33 kutoka Stoke City na beki Kieran Gibbs mwenye miaka 31 wa West Bromwich. Pia Manchester City watamaliza ushawishi wao kwa mshambuliaji wa Inter Milan Lautaro Martinez, wakati mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 anatarajia kusaini mkataba mpya na timu hiyo ya ligi kuu ya Serie A. Manchester United watasubiri mpaka mwishoni mwa msimu kabla ya kuanza mazungumzo ya mkataba mpya na kocha wake Ole Gunnar Solskjaer ambaye mkataba wake utakwisha mwishoni mwa 2021-2022. Real Madrid wanapendelea kumsajili mlinzi wa kushoto wa Bayern Munich David Alaba mwenye umri wa miaka 28, huku Chelsea ikionyesha kutokuwa tayari kutimiza takwa la mshahara wa pauni 400,000 kwa wiki. AC Milan wanajiandaa kuanza mazungumzo na mshambuliaji Zlatan Ibrahimovic mwenye umri wa miaka 31 kuhusu mkataba mpya ambao utamfanya kuwa klabuni hapo mpaka atakapofikisha umri wa miaka 41. Manchester City itaanza mazungumzo na John Stones mwenye miaka 26 kuhusu mkataba msimu huu kwa kutambua jukumu la mlinzi huyo wa England. Lakini Crystal Palace hawajui iwapo watampa kocha Roy Hodgson mwenye 73 miaka mkataba mpya msimu ujao. Mkataba wa sasa unamalizika katika msimu huu wa joto. Mshambuliaji wa Kiingereza wa Newcastle United Dwight Gayle mwenye miaka 31 amefadhaishwa na kutopangwa kucheza katika uwanja wa St James Park na anaweza kuondoka kwa uhamisho wa bure wakati mkataba wake ukimalizika msimu ujao. Mlinda mlango wa Sweden Robinson Olsen 31 kwa umri anataka kubadilisha uhamisho wake wa mkopo kutoka Roma kwenda Everton kwa mkataba wa kudumu. Asante kwa kusikiliza, tunakuomba usubscribe. Hii ni